Kesi ya Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina dhidi ya Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mwanasheria Mkuu wa Serikali ilikuwa imepangwa tarehe ya leo saa 8:30 mchana kwa ajili ya kutoa maamuzi madogo juu ya mapingamizi ambayo yalitolewa na upande wa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini sasa bahati mbaya Mheshimiwa Jaji Mbagwa ambaye ndio jaji aliyepangiwa kesi hii hajakamilisha kuandika uamuzi kutokana na majukumu mengi ambayo alijitokeza katikati ya wiki, kwa ameomba kesi hii iweze kuahirishwa mpaka wiki ijayo siku ya Alhamisi tarehe 24 ya mwezi huu wa 10 2024, ambapo pia itakuwa ni saa 8:30 mchana. Tunaamini hoja ambayo imetolewa na Mheshimiwa Jaji ni hoja ambayo ni ya msingi, kwa sababu kweli tukiangalia pia hata jana tulikuwa na jaji huyo kwenye kesi nyingine, kwa hiyo tunaweza tukaangalia mzigo ambao amekuwa nao na amezungumza kwamba kutokana na uzito wa kesi hii ameona siende kwa kurashi, kwa sababu alikuwa na majukumu, kwa ajipe muda ili aweze kuandika uamuzi ambao utakuwa na umeandikwa kwa utulivu. Ya, labda kwa ajili ya watu ambao wanafuatilia kesi hii kwa mara ya kwanza, kwanza kesi hii inatokana na hatua ambayo ilichukuliwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kumsimamisha Mheshimiwa Mpina vikao 15 kuhudhuria kwenye bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kitu ambacho tunajua kwanza kilifanyika kinyume na taratibu za haki, hakupewa nafasi ya kusikiliza. Lakini pia bunge linaongozwa sio kwa busara za mtu, linaongozwa kwa kanuni za bunge. Sasa kanuni limetoa utaratibu gani utumike? Zile taratibu zote zilipuuzwa. Kwa kama zilipuuzwa, maana yake ndio lazima tuje kwenye mahakama, sababu mahakama ndio chombo cha mwisho kwa mujibu wa katiba kutoa haki katika nchi. Kwa hiyo ibara ya 107 a kubwa ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatamka wazi kwamba mahakama itakuwa ndio chombo cha mwisho cha utoaji wa haki. Kwa hiyo baada ya kutokea haya, Mheshimiwa Mpina aliona lazima afike kwenye mahakama ili mahakama sasa iweze kufanya maamuzi na haki iweze kutendeka. Kwa hiyo chimbuko kubwa lilikuwa ni hilo, lakini cha muhimu ni kwamba pengine wengi wanaweza kana nasema mbona labda kipindi cha adhabu ambacho amepewa karibu kinakaribia kuisha, kwamba hata tukipata maamuzi yatakuwa na maana gani? Sasa naomba niwaambie Watanzania, haya maamuzi yana maana kuu mbili, kwa sababu moja kitu ambacho tumeomba kwanza kwenye maamuzi, yale madhira ambayo Mheshimiwa Mpina amepata, tunahitaji aweze mahakama itamke kumpa nafuu au fidia kwa ajili ya hayo madhira ambayo ameyapata. Hiyo ni moja, lakini pili, tunaenda kuongeza uwanda au falsafa ya sheria yetu au upana wa sheria zetu, pengine kulikumbusha bunge namna ya kuweza kusimamia haki za wabunge mle bungeni na pengine kuondoa hata kiburi. Wakati mwingine watu wanaendesha bunge kwa hasira, kwa akili binani, utashi binafsi. Sasa tunahitaji bunge lirudi likumbushwe kwamba bunge pia linatazama na vyombo vingine, kwamba mahakama ipo pale kwa ajili ya kuhakikisha kila chombo kinachotoa haki kinasimamia misingi ya haki. Kwa hiyo hii kesi ni ya muhimu, sio kwa ajili ya Mheshimiwa Mpina tu, ni ya muhimu kwa Tanzania wote, lakini ni ya muhimu pia hata kwenye nchi zingine, kwa sababu uliona hata wakati tunasikiliza kesi hii na sisi tutumia kesi za nchi nyingine, tumetumia kesi za India, tumetumia kesi za Zimbabwe na sehemu nyingine. Kwa hiyo tunaamini ya kwetu pia itaenda kutumika pia hata kwenye nchi zingine. Kumbuka hii ni kesi ambayo haitaishia kusomwa kwenye korido za mahakama. Ni kesi ambayo inaenda kusomwa na dunia nzima, ni kesi ambayo inaenda kuongeza falsafa ya sheria katika nchi zingine ukiacha nchi yetu. Kwa hiyo watu wanaenda kujifunza, kwa lazima kiandikwe kitu ambacho kwa kweli kitaakisi weledi uliopo kwenye mfumo wetu wa utoaji wa haki wa Tanzania na kitaakisi vile vile misingi ya haki, na watu wataona kwamba kuna kitu cha muhimu ambacho kimeenda kufanyika. Lakini pia tukumbuke hii ni kesi ya muhimu na ni ya kihistoria sana, kwa sababu ukiacha kesi ya mwaka 1998 ambayo ilihusu hayati Lyatonga Mrema ambayo pia alipata adhabu kwenye mazingira haya, hii ndio kesi ambayo imekuja miaka mingi baadaye. Kwa hiyo unaweza ukaona pengine mahakama inaweza kuwa na kitu cha kuongeza kwenye mfumo wetu wa sheria na kuzidi kuboresha zaidi falsafa au jurisprudence ya sheria katika nchi. Na kwanza niseme ni jambo la kawaida kabla kesi yote haijaanza, jaji kukutana na mawakili wa pande zote mbili ili kama kuna jambo msije mkajitoka nje mkaanza kubishana ni kama hata hamjajua nini kina. Kwa cha kwanza tumeenda tumezungumza, tukaelewa jaji ambaye anazungumza kitu gani, pande zote tukaona kuna mashiko ya kile ambacho amekizungumza. Basi baada ya kuona mashiko tukaona lazima tuheshimu kile ambacho mheshimiwa jaji ameomba kiweze kufanyika, kwa sababu pia ungeweza kusema tumpe pressure kwamba mheshimiwa jaji haiwezekani. Kwanza lazima tujue kwanza maamuzi ya lini isomwe bado yanabakia kuwa ni ya jaji. Nakumbuka bado kwa mujibu wa sheria Hafungwi kutoa maamuzi ndani ya muda wote ndani ya siku 90. Kwa hiyo bado maana yake ipo ndani ya muda wake. Lakini cha pili, athari ya kutaka akimbie wakati yeye amezungumza, anahitaji kupata muda wa kufanya utafiti mzuri aandike. Tungeweza kuta tumekula chakula ambacho hakijaiva. Kwa hiyo mimi nafikiri ni fursa nzuri kwamba jaji apate kupika vizuri sasa kiive, ili tukija tarehe 24 tuje tuone haya mapishi ambayo jaji alihitaji muda aweze kuandika ni mapishi ya aina gani. Na tunaamini jaji wetu ataenda kufanya kitu kizuri kwa sababu ni mtu ambaye uweledi wake hatuwezi kutilia mashaka. Kwa hiyo tunaamini haki itatendeka na atafanya utafiti ambao ni mzuri.
Bungeni 24 Juni 2024 zililetwa kesi hapa mahakamani na zililetwa kesi tatu kama ambavyo mawakili wamezungumza. Kesi moja ililetwa na wakulima wa Kilombero wakipinga marekebisho ya sheria yaliyofanywa kupitia Finance Bill ya mwaka 2024, marekebisho ya sekta ya tasnia ya sukari. Wakaleta malalamiko mahakamani na kesi inaendelea vizuri hapa mahakamani. Kesi ya pili ilikuwa ni hiyo ya kwangu mimi na spika kwa kuniondosha bungeni ambako mimi naamini kwamba nilionewa na sikutendewa haki. Kesi ya tatu ilikuwa ya kwangu mimi Mpina pamoja na waziri wa kilimo Mheshimiwa Bashe, waziri wa fedha, bodi ya sukari, kamishna wa TRA na makampuni binafsi matatu na mwanasheria mkuu wa serikali, ambako ilikuwa inapinga utaratibu uliotumika wa uingizaji wa sukari hapa nchini na kusababisha changamoto nyingi. Kwa hiyo kwa ujumla nataka niseme kwamba Mahakama Kuu mpaka sasa hivi kesi zetu zimekuwa zikisikilizwa kwa hatua tofauti tofauti mbalimbali, na nichukue nafasi hii kuwashukuru sana mpaka hatua hii tuliyofikia majaji wetu wa Mahakama Kuu hapa, ambako tumekuwa tukifika na kusikilizwa vizuri sana, na kesi zetu zimekuwa zikifanyika. Zingine tumewahi kuingia hapa siku moja saa 3 asubuhi tukatoka saa 3 usiku. Hicho ni kipimo kikubwa sana cha uwajibikaji kwa majaji wetu katika kuhakikisha kwamba wanatenda haki kwa namna ambavyo mashtaka yalivyoletwa. Sasa pia nichukue nafasi hii pia kuendelea kuwashukuru sana mawakili wangu, mawakili 100 na mawakili 10 hasa wa mstari wa mbele ambao kwa muda wote masaa yote wamekuwa wakihakikisha kwamba mambo yanaenda vizuri sana. Nataka kutoa maagizo machache kwa mawakili wangu. Agizo la kwanza ambalo nawaagiza mawakili wangu leo ni waiombe mahakama watoe ombi la kisheria kwa Mahakama Kuu ya Tanzania kuiomba Waziri wa Kilimo Hussein Mohamed Bashe, Waziri wa Fedha Mwigulu Lameck Nchemba na Mkurugenzi wa Bodi ya Sukari Profesa Kennedy Bengesi waandike barua, waiandikie mahakama andiko la kisheria wakiomba mahakama itoe maelekezo ya hawa viongozi kusimamishwa kazi ili kupisha hili zoezi linaloendelea la mahakama liendelee. Na zipo sababu ambazo naziona kwamba zinaweza kuathiri hata mwenendo wa kesi yenyewe. Kwa mfano, mmoja, waziri wa kilimo na bodi ya sukari mpaka sasa hivi wanaendelea kutoa vibali vya kuingiza sukari nchini, na hii mimi naitafsiri kwamba huenda ni kama mwendelezo wa kutaka kuwakomoa wakulima, ni mwendelezo wa kuendelea kuvikomoa viwanda vya ndani. Na hivi karibuni Kilombero Sugar imeshatoa maelezo ya moja kwa moja ya kushusha bei ya miwa kwa tani kutoka shilingi 108,000 hadi shilingi 93,000 kwa barua, na wakieleza punguzo hili la bei kwa tani moja ya miwa ni kama shilingi 15,000, na wakieleza bayana kwamba sukari wanayoizalisha hawapati mahala pa kuiuzia kwa sababu sukari ya kutoka nje imejaa kwenye soko, na wakieleza wazi kuwa kwamba kutokana na ushindani huo, kwa hiyo uuzaji wao wa sukari hapa nchini umekuwa wa shida kubwa. Kwa hiyo wamelazimika kupunguza bei ya sukari, lakini pia hata kulipa hawalipi kwa wakati kutokana na sukari iliyojaa kwenye maghala. Sasa haya mimi nayaona kwamba kwa waziri huyu kuendelea kukaa kwenye nafasi hii, huku baadhi ya wakulima wamemshtaki mahakamani na baadhi ya wabunge wamemshtaki mahakamani kwa matendo hayo hayo, naona kabisa kwamba inaweza kuathiri kesi yetu hii inayoendelea. Lakini jambo lingine, Mheshimiwa Waziri wa Kilimo Hussein Mohamed Bashe Alitangaza hadharani akitangaza kwamba wakulima wa jimbo la Kisesa hawataletewa viuatilifu, hawataletewa mbegu, na kwamba hata wanunuzi wa pamba kwenye jimbo hilo serikali haitahangaika, na badala yake Mpina awalete kwenye hilo jimbo lake wanunue. Kauli hizo naziona kabisa kwamba huyo waziri ana hasira kwa sababu Mpina kamfungulia kesi mahakamani. Kwa hiyo kumsaidia ni kuondolewa kwenye nafasi hiyo kwanza, wakati kesi hii ikiwa inaendelea. Lakini pia waziri wa fedha Dr. Mwigulu Nchemba, nayo hii mimi binafsi naona kabisa kwamba huyu waziri kwa matendo ambayo hayo yeye yanayolalamikiwa mahakamani na bado yeye anaendelea kukaa kwenye hicho kiti, anaweza kuendelea kulisababishia taifa letu hili hasara. Kwa hiyo ni vyema akakaa pembeni kwanza wakati shauri hili likiwa linaendelea mpaka hapo mahakama itakapokuwa imetoa uamuzi. Kwa hiyo uamuzi mwingine wa namna ya yeye kuwa kwenye nafasi husika unaweza kufikiriwa. Lakini jambo lingine ambalo nililoliona kwamba ni hatari zaidi kwa namna tunavyoendelea, zipo GN ambazo waziri wa kilimo alizitoa Hussein Mohamed Bashe, ambazo GN hizi nimezifuatilia kote, hazimo kwenye orodha yoyote ya GN ambazo zimetolewa na serikali, na vile vile hata bungeni hazijawahi kuwasilishwa. Kwa hiyo ninaona kabisa huenda hizo GN zikawa ni za kugushi, na kama waziri huyu ambaye mashtaka yake yako mahakamani, na kama kuna GN ambazo mpaka zinatiliwa mashaka na kwamba zinaweza kuendelea kuwa za kugushi, kwa hiyo anaweza pia kugushi nyaraka nyingi zikaathiri mwenendo wa kesi inayoendelea mahakamani hivi sasa. Na kwa ujumla viongozi hawa wote ninaoomba waondoshwe kwenye nafasi zao. Kwa sababu gani? Katika kipindi hichi wanaweza kufanya maamuzi ambayo yanaweza kuathiri mwenendo wa kesi, lakini pia wanaweza kuficha, kuhamisha au kubadilisha baadhi ya vielelezo na nyaraka muhimu vinavyohusika kwa namna fulani na kesi hii inayoendelea. Kwa hiyo narudia kusema kwamba katika hizo sababu nne nimejiridhisha kabisa kwamba ni sababu za msingi, na mawakili wangu ninawaagiza watekeleze hili ambalo ninalowaagiza sasa hivi ya kuiandikia mahakama kwa ajili ya mawaziri hawa wawili niliowataja, waziri wa kilimo Hussein Mohamed Bashe, waziri wa fedha Dr. Mwigulu Lameck Nchemba pamoja na mkurugenzi wa bodi ya sukari Profesa Bengesi, waondolewe kwenye nafasi zao kwanza hadi mahakama itakapokuwa imekamilisha taratibu za mashtaka haya niliyoyaleta, kwa sababu kuendelea kukaa kwao kwenye nafasi hii kunaweza kabisa kwa namna nyingine ukaharibu mwenendo wa kesi hii unaoendelea hivi sasa. Jambo lingine ambalo ni la ushauri na ni wito wangu kwamba pamoja na mimi hapa kuwakilishwa na mawakili 100 kwenye haya mashtaka yangu niliyoyaleta mahakamani, kwenye haya mashauri yangu niliyoyaweka mahakamani, lakini mimi mwenyewe Luhaga Joelson Mpina sijawahi kukosa katika hii mahakama pamoja na mawakili wote hao kuniwakilisha, lakini sijawahi kukosa. Hii yote ni kuonyesha kwamba niko committed na hizi kesi na ninawiwa kuhakikisha kwamba ninafuatilia hatua zote kuona mahakama imefikia hatua za mwisho katika jambo hilo. Sasa nitoe wito kwa viongozi wenzangu, Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson, Waziri wa Fedha Mwigulu Nchemba, Waziri wa Kilimo Hussein Mohamed Bashe, Mkurugenzi wa Bodi ya Sukari Profesa Bengesi pamoja na Kamishna wa TRA na haya makampuni ya Itel, Zenji pamoja na Yaseli kuhudhuria wao wenyewe personally hapa mahakamani kwa ajili ya kuona, wasikie, lakini pamoja hata wajionee kwa macho yao mambo yanavyoendelea hapa mahakamani, badala ya kuwaachia hawa mawakili tu peke yao ambao saa nyingine hata maamuzi wakati wanayafanya hawakuhusika kwa namna nyingine wao. Kwa hiyo mimi wito wangu kwamba pamoja na sisi tunaotetewa, aidha mleta mashtaka au mlalamikiwa, ni muhimu sana kuwapia mahakamani ili hata uone pia kwamba hayo yanayozungumzwa mahakamani, matendo uliyoyafanya katika mazoezi yako yanazungumzwa kwa sura gani mahakamani. Usikie kwa jicho lako, usikie kwa masikio yako na uone kwa macho yako. Inaweza kukusaidia hata kujifunza pia, siku nyingine usifanye maamuzi hayo ambayo umeyafanya. Lakini jambo lingine la tatu ninalotaka kulizungumza hapa na Na hili nataka nizungumze kabisa kwamba nimekuwa nikifuatilia pia yanayoendelea katika umoja wa bunge yanayoendelea katika umoja wa mabunge kule duniani, Interparliamentary Union, yani IPU. Na nimeona mjadala mkubwa unaoendelea ambao sasa hivi ni kama agenda ndani ya nchi, lakini ni agenda pia ya dunia nzima. Lakini nilichokiona baada ya kufuatilia majadiliano hayo yote ya kina, nilichokiona kabisa cha msingi ambacho kinatakiwa pia hata wakiangalie wao wenyewe wabunge hao wa IPU pamoja na hata huyo kiongozi wa bunge hilo, kwamba nilichoona mimi ni kama bunge lile limeacha zile principles za uendeshaji wa bunge, lakini kwa sababu zipo na ziko very clear, lakini standing orders za uendeshaji wa bunge lile ambazo nazo zenyewe ziko very clear, standing orders za uendeshaji wa bunge la IPU ziko very clear, na kama wataendelea na utaratibu huu, kinachoweza kutokea bunge hilo litaondoka kwenye misingi ya kuleta umoja na mapatano duniani, litatoka kwenye msingi wa kuleta amani duniani, na badala yake itakuwa ni chanzo cha machafuko na migogoro katika mataifa. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo linatakiwa kupewa tahadhari sana. Lakini jambo la pili ambalo nililoliona kutokana na kauli ambazo zinazotolewa na kiongozi wa bunge hilo ambaye ni spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hapa nchini, lakini pia ni Mtanzania. Kwa kauli hizo anazoendelea kuzitoa, anaweza kusababisha migogoro mikubwa, anaweza kulisababishia taifa letu migogoro isiyo ya lazima na baadhi ya mataifa kwa sababu matamshi yale na kauli zile zinaweza kuvutia machafuko na migogoro ya nchi yetu kuingia kwenye migogoro ambayo hata sisi haituhusu. Lakini kimsingi tu ni kwamba yeye kama mwendeshaji wa bunge alipaswa kuendesha lile bunge kwa misingi iliyowekwa, kwa taratibu zilizowekwa, kwa miongozo ambayo inaliongoza lile bunge, badala ya kuingiza mambo mengine ambayo yanaweza kutuletea machafuko na migogoro isiyokuwa na sababu. Ongeza sana Jamhuri ya nchi ya wananchi, Jamhuri ya nchi ya Kenya, wananchi wa Kenya kwa hiki sasa hivi kinachoendelea, hasa swala la kuondolewa kwa naibu rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Kwanza sio mimi nafurahia kuondolewa kwake, isipokuwa ninachotaka kusema utaratibu uliotumika kumuondoa umeonyesha demokrasia ya hali ya juu. Wananchi wa Kenya na nchi ya Kenya imeonyesha demokrasia ya kiwango cha juu sana, cha juu sana, na kwa kweli limekuwa ni eneo la kuigwa na eneo la kuigwa na ni darasa kwa nchi zetu za Afrika kuonyesha demokrasia ya viwango vya juu namna hiyo, hasa ya ushirikishwaji wa kutosha. Sasa kuhusu Mheshimiwa Gachagua ameondolewa kwa utaratibu gani mwingine au namna gani, huko mimi sizungumzii upande huo, lakini ninachozungumzia ni ushirikishwaji na wa wananchi, uwazi katika uchukuaji wa hatua. Kiongozi mkubwa kama yule anaondolewa, utaratibu ulikuwa wa wazi, tuliona wananchi walivyoshirikishwa, mabunge yalivyoshirikishwa, lakini pamoja na mahakama zilizoshirikishwa na mpaka hatua ya mwisho ya uamuzi uliofikiwa, kwamba tunapenda hizo demokrasia za namna hiyo, tunapenda kiwango hicho kikubwa cha demokrasia kiendeshwe na kiendeshwe katika bara letu la Afrika, kwa sababu demokrasia ni mtaji mkubwa sana wa maendeleo. Demokrasia ni mtaji mkubwa sana wa amani. Demokrasia ikitumika vizuri inaleta nafuu kila eneo. Leo kati ya Mheshimiwa Mpina na Mheshimiwa Spika kutolewa maamuzi ya awali kufanyika tarehe 24, basi Watanzania wajitokeze kuendelea kufuatilia hiyo tarehe 24 mwezi huu wa 10 mwaka 2024 saa 8:30 mchana siku ya Alhamisi. Wanaruhusiwa kuja kufuatilia mahakamani, lakini hata pia kufuatilia huko kwenye vyombo vya habari. Labda kama mkulima atakuwa na jambo lolote kidogo.
Kwa namna ya pekee napenda kuishukuru tena mahakama hii kwa jinsi inavyoendelea na taratibu zake za utoaji haki. Kwa jina naitwa George Mzigo wa Ndevu. Mimi ni mkulima mdogo ambaye natokea Kilombero, nawakilisha wakulima wengi sana waliopo nyuma yangu. Kwa namna ya pekee, pamoja na hizi kesi, sisi kwa umoja wetu tulimuunga mkono Mheshimiwa Mpina kwa kile kitendo ambacho kwanza hajatendewa haki bungeni, Lakini zaidi ya sana kwa ile sheria ambayo ilipitishwa na Bunge kupitia Mheshimiwa Waziri wa Kilimo ya uagizaji wa sukari. Japokuwa kuna kauli yake alisema uagizaji huu wa sukari hautoweza kuleta madhara wala kuasili soko la ndani. Lakini kwa sasa sisi wakulima wa Kilombero tunasema tumeanza kuwa wahanga namba moja kutokana na malipo jinsi ambavyo yanaendelea, kutokana na mikataba yetu sisi na mwekezaji. Sasa inakuwa kama ni uchonganishi ambao unatokea baina ya viongozi wa serikali kwetu sisi wakulima na mwekezaji wetu. Tulikuwa tukilipwa tani moja 108,000. Sasa tumepokea barua rasmi kwamba hatolipa tena bei hiyo, atakuwa anatulipa shilingi 93,000, upungufu wa karibu shilingi 15,000. Na tukahoji viongozi wetu wa vyama, tulipokuwa tukiwaambia mambo haya yatakuja kutokea, na wao viongozi wetu kama wanafiki, kwa sababu walikuwa wakiitwa mara kwa mara Mheshimiwa Waziri Dodoma kwenda kuwajadili na kuomba kwamba wasisubutu kutuunga mkono sisi, wakifanya hivyo watawafukuza moja kwa moja kwenye bodi za wanachama. Lakini majuzi nao wameandika barua kuiandikia serikali, bodi ya sukari, tunayo barua hapo, wakiomba pata ufafanuzi kwa nini tumetoka kwenye 103,000 mpaka kufikia kutoka 108,000 mpaka kufikia 93,000. Serikali haikujibu na wala bodi ya sukari haikujibu. Kabla tujapata jibu hilo, tumepata barua nyingine tena ambayo sasa imetoka kwa mwekezaji wetu Kilombero Sugar kwamba yeye ndo amejibu hizo hoja kwamba katika makato ambayo tunakata karibu shilingi 5,300 inakwenda moja kwa moja bodi ya sukari kusapoti uendeshaji wa shughuli za huko za chama kwenye huo umoja. Sasa tunajiuliza serikali hii au bodi hii ya sukari ambayo tunaamini sisi ndio serikali iko kwa ajili ya kumkomboa mkulima au kumuua mkulima? Kwa sababu ukiangalia gharama za mbolea ni kubwa sana, za madawa ni kubwa sana, alafu zao la miwa ya sukari ni zao ambalo linatumia sana hivi vitu vyote kwa gharama kubwa. Lakini leo bado tunakatwa na hii bodi ya sukari, michango yetu tunakwenda huko. Na jana kumeitwa kikao kikubwa kule, kipindi sisi tumeondoka tu kwenye kesi huku, kulikuwa na kikao kikubwa na watu wa TRA wakionyesha kwamba wakitoa tamko ambalo bado hawajatoa barua rasmi kwamba kwa kila mkulima ambaye pato lake litafika kuanzia milioni 10 lazima akatwe kodi ya asilimia 18 kwenye pato ghafi. Kwa hiyo tunaomba mahakama hii iweze kutenda haki na kuweza kutekeleza yale yote ambayo maombi yetu yamekuja kwenye mahakama hii ili haki itendeke. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Fidea Aidan Zambi. Mimi ni muunge mkono kwa jinsi alivyozungumza Mheshimiwa Mpina, kwa sababu sisi kama wakulima hatuna ugomvi na hata Bashe hana ugomvi na sisi, isipokuwa tunavyoenda kweli tunaenda kuangamia. Halafu tena kama ni kesi ipo mahakamani, inawezekanaje watu waendelee kufanya kazi? Ni kwa nini wasiondolewe waje wafuatilie hizi kesi mahakamani ili baadaye ndio mambo mengine yafuate? Lakini inaonekana sisi wakulima tunapoteza muda wetu ni mrefu, halafu hatukutani na huyo Bashe. Sisi hatuna ugomvi naye, isipokuwa tunaumizwa kwa mambo kama mlivyokuwa mmekwisha kusikia mengine hapa. Kwa hiyo tunaomba kwa hilo kwamba waondoshwe kwenye kazi ili wafuatilie hii kesi, itakapokwisha maamuzi yake ndipo wataendelea kazini. Sina mengi, mimi ni mkulima kwanza, naumia sana kwa mambo tunayetendewa. Mungu anasema pendaneni ninyi kwa ninyi, kwa nini hatupendani?